Jambo la kwanza kabisa ndugu zanguni, niseme ugonjwa upo. Ugonjwa upo, neno la kwanza. Neno la pili, kujikinga lazima. Lakini neno la tatu, kuchanjwa ni hiari. Sio, mnanielewa vizuri? Hili jambo kwa jinsi lilivyo, mustakabali wake jinsi unavyoonekana, kuna watu wanapotosha watu huku wao wakiwa yani kama vile mko kwenye ndege, mtu anasema mimi parachuti sina, kumbe kaificha mgongoni. Ndege ikipata matatizo anakunjua parachuti yake, anapepea. Nyi wengine mliokuwa mnaamini kwamba yule mwenzenu yupo mpo naye, kumbe sio. Kuna mtu mmoja alikuja chukua ushauri baoni, kakuta watu wanacheza bao, watu wakicheza bao usichukue ushauri kwao. Yule bwana anasema mimi nimegombana na mke wangu, huku mtu anacheza bao. Mmegombana nini? Ah, jana akakataa kuniwekea maji ya kuoga, si sasa ndio kanuna. Kanuna, wewe umemfanyaje? Mimi nimemwacha tu. Simwache, kampiga vibao. Yule bwana akatoka kaenda kampiga vibao, kampa na talaka. Anarudi kamkuta yule bwana alikuwa anacheza bao, hachezi bao tena, kakaa chini. Bwana vipi? Mimi ndio kama mlivyosema jana, nimekwenda nimempiga vibao yule mwanamke wangu na nimempa talaka. Umempa talaka mkeo kwa nini? Kashasahau kwa sababu alikuwa anacheza bao, akili ilikuwa sio kwake. Sasa kwa nini umempa talaka? Nimempa talaka sio jana ulivyosema. Kamrudie ujinga nini? Kwa hiyo ukisikiliza maneno ya watu sana utapata shida. Jamani, mimi niwaambieni. Papa kajichana mwenyewe. Mgomba wa mdizi ule, mgomba mdizi? Nimekosea? Mgomba ule. Yale majani yake unafikiri nani kule anakwenda kuyapasua juu? Hakuna anayekwenda kuyapasua isipokuwa ule yale majani yanajaribu kuzuia upepo ambao unapita. Kwa hiyo kitendo cha kuzuia ule upepo yanachanika yenyewe kwa sababu upepo hauzuiliki. Kwa hiyo tuangalie ugonjwa upo, tahadhari muhimu, hususan sie umri wetu ulioteremka sisi kuanzia miaka 56 kuelekea chini. Sisi tuna dhima kubwa na huu ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huu si ndo sana sana huko kwetu sisi watu wazima. Kila kitu kinatukuta sisi, una kisukari, una BP, sijui una kidubwa shika gani, sijui yote. Sasa hata jamani, hata nazi, hebu tuambizane ukweli, kati ya nazi kavu na kidaka, kipi ambacho ipi unatarajia itaanguka haraka? Nazi kavu ndio itaanguka haraka kwa sababu yenyewe ishakuwa kavu tayari, yani naona pale ilipokuwa inakaa tayari sio sahihi. Lakini niwaambieni, mchimba kisima mara nyingi huingia mwenyewe. Kwa hiyo ukifanya ubishi wa hili jambo litakutatiza wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna wa kukutetea. Jitetee mwenyewe kwanza. Kwanza jitetee mwenyewe, alafu ndo watu wafanyeje? Watu wakutetee. Jamani, adhabu ya kaburi haijuae maiti. Ukimkuta mtu ambaye ameugua huu ugonjwa, unaweza ukamuona kama chizi kila saa anapojitahidi kutaka kujikinga, kwa sababu anajitahidi kwa kila namna. Mwenyezi Mungu akimjalia ugonjwa huu usimfike tena kwa mara ya pili, kwa sababu anajua kabisa kwamba itakuwa shida kwa upande wake. Lakini kuna watu kazi yetu sisi kupotoshana. Tumekaa kupotoshana. Yaani jambo unaliona kabisa hili jambo sio sahihi, lakini unaling'ang'ania kwamba sahihi. Mwisho wa siku mtu likimkuta anambia shauri yake ujinga wake mwenyewe. Mimi nilikuwa nasema tu yale. Muda mchache, lakini naamini tutapata nafasi kubwa ya kuongea hili jambo, kwa sababu kuna jambo linataka kutokea huko mbele. Lakini jambo lingine jamani, mbwa sio punda na punda sio mbwa. Yule mfuga ng'ombe alikuwa anafuga ng'ombe, ana mbwa na punda na ng'ombe. Sasa yule mfuga ng'ombe akirudi, mbwa anakwenda anamlambalamba miguu mikono. Yule bwana anachekelea. Punda naye akajaribu. Punda alivyojaribu vile tu alipigwa risasi akauawa, kwa sababu ilikuwa ni mkosi. Kwa nini punda akulambelambe kama mbwa? Kwa hiyo ukijiona wewe hufanani na mtu fulani, basi fanya kile unachoambiwa. Lakini Mheshimiwa Rais kishatuambia jamani, tukuze uchumi wetu kwa sasa. Yani kubwa ni kwamba tukuze uchumi wetu ili tufike mahali ambapo tulikuwa tunataka kwenda. Haya mambo mengine yatakuja baadaye, kwa sababu haya mambo mengine yanahitaji fedha chungu mzima ili kuyafuatilia. Kwa hiyo kwanza tukuze uchumi wetu, haya mambo mengine yatakuja baadaye. Kubwa kabisa, unaweza ukampeleka ng'ombe mtoni, kiusahihi kabisa, unaweza ukampeleka ng'ombe mtoni, lakini kunywa maji hiari yake. Mustakabali wa taifa letu kwa sasa, kama tunavyoambiwa na Mheshimiwa Rais, mustakabali wetu amani, utulivu na upendo.
Mchakato mwingine utafuata baadaye, Mwenyezi Mungu akijali.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji Alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.